Mke wa Rais Mama Janeth Magufuli ameziomba taasisi za serikali na za binafsi pamoja na Watanzania wote kuunganisha nguvu katika kuwasaidia wazee na watu wasiojiweza kwa kuwa bado wana mahitaji muhimu kama yalivyo makundi mengine. Mama Janeth Magufuli ametoa ombi hilo katika makao makuu ya makao ya wazee na wasiojiweza ya Fungafunga yaliyopo mkoani Morogoro. Kwa taarifa kamili tuungane na Maria Kapalasula.
Ni shamra shamra za kumkaribisha mke wa rais Mama Janeth Magufuli katika makao haya ya kutunza wazee na watu wasiojiweza ya Fungafunga yaliyopo mkoani Morogoro. Akizungumza na wanajumuiya ya makao haya, Mama Magufuli ameziomba taasisi mbalimbali na Tanzania kuendelea kusaidia makundi yasiyojiweza.
Basi ndugu zangu, nitoe tu rai kwa taasisi za serikali, mashirika ya watu binafsi na watu wote wenye mapenzi mema, tuunganishe nguvu zetu kwa pamoja tuweze kuwasaidia wazee, kwa sababu uzee si laana. Kwa hiyo tujitahidi kuwasaidia tukiwa na moyo wa utoaji. Ukiwa na kitu chako, hata sadaka yako Mungu amekupa, basi ni vizuri kupeleka kwenye sehemu ambazo kuna uhitaji.
Wakati wa ziara yake katika makao haya, Mama Magufuli amekabidhi msaada wa kilo 1300 za mchele, 1300 za unga, sukari kilo 260, maharagwe kilo 570, mafuta ya alizeti lita 260 pamoja na mafuta kwa ajili ya kupaka watu wenye ualbino. Mara baada ya kukabidhi msaada huu, Mama Magufuli akawa na neno.
Itaniuma sana nitakaposikia wazee hawa wanalalamika baada ya siku mbili nimefika Dar es Salaam kwamba chakula kile kimeibwa au kimepelekwa sehemu nyingine au kimekutwa madukani. Kwa kweli nitasikitika sana, na mi wala sita sita kuchukua hatua.
Wanufaika wa msaada huu wana kauli gani?
Tumepata furaha kubwa sana kwa ugeni huu mzito, ujio wa mama yetu Mama Janeth Pombe Magufuli. Mama, karibu sana hapa ndo kwetu Fungafunga. Mwadila mwana mama.
Awali, mkuu wa makao haya ya Fungafunga Rashid Omar alielezea changamoto anazokabiliana nazo.
Makao hayana maji laini, nikiwa na maana maji baridi kutoka MORUWASA kwa muda mrefu, kwa kuwa miundombinu iliyopo ni chakavu. Jiko na bwalo la chakula. Makao hayana jiko bora na bwalo kwa ajili ya maandalizi na ulaji wa chakula.
Makao ya wazee na watu wasiojiweza ya Fungafunga yalianzishwa mara baada ya vita kuu ya pili ya dunia, lengo likiwa ni kuhudumia watu walioathiriwa na vita hiyo, ambapo kwa sasa yanakaliwa na wazee, watu wasiojiweza, watoto pamoja na wagonjwa mbalimbali. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Maria Kapalasula wa TBC.